Huu ikapotea mpaka tukaingia madeni. Saa hii tuko na deni ya trilioni 9. Saa hizi amekuja ati anatuletea vita, ati tumlete ndani ya serikali. Hiyo ni ndoto ya mchana, haiwezekani na haiwezekani. Sijui kama tunaelewana. Mnasemaje watu wa Mai Mahiu? Mnataka eh? Atum eh? Tumpeleke Bondo eh? Haya, nimesikia sauti yenu sasa, nitajipanga vizuri. Huyu mtu lazima tumpeleke nyumbani, hakuna dawa ingine, kwa sababu tukimwacha, unajua nilikuwa naona ni mzee, sasa nawacha yeye hapo, anaanza kusema oh, unajua mimi si mtu mbaya. Saa hii nimeona amepanga maandamano, na mimi nataka nimwambie rafiki yangu Uhuru, hata wewe wachana na huyu mzee, wacha kumpatia pesa ya kununua watu wa Mungiki wachome Nairobi. Wewe umekuwa rais, wewe kuwa muungwana. Tulikuunga mkono wakati ulikuwa rais wetu. Wewe wachana, uliunga mtu kitendawili mkono tukamwangusha, wachana na yeye, na usipowachana na yeye hata wewe tutakusafirisha na huyo kitendawili wako. Ama namna gani jamii? Si Uhuru Kenyatta sisi tulimsaidia. Saa hii anapanga kuchoma Nairobi. Nairobi imemkosea nini? Si tulimsaidia akiwa rais? Ama namna gani jameni? Sasa anazungusha na huyu mtu ya sijui amemroga, sijui amemfanyia nini. Bure kabisa. Eh? So wacha nisiseme sana. Hapa tuko na viongozi. Wacha nianze na mama anaitwa Jane Kihara. Unajua huyo mama? Hapo iko kali. Haya, jaribu hapo.
Your Excellency, siku ya mwisho ya campaign ulikuja hapa, the last day, na tukakuahidi kura na tukakupatia kura hizi zote. Leo tuna furaha kwa sababu umetuletea mali mingi, umetufungulia shule, umeleta hiyo pesa yote. Kwa hivyo ni kumaanisha ulishukuru kwa kura zetu. Mambo ya hiyo yote tumekwambia pale, na mambo ya maji umesema. Mimi nitasema tu hiyo ya kitendawili, kwa sababu